Habari zenu, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. So leo nimekuja na jambo moja ambalo limenifanya nikumbuke kuna usemi ambao wanasema mafahari wawili, the two giants, wakitwangana, wakigombana, guess nini kinaathirika? Majani yanafanyaje? Yanaumia. Majani ndio yana nini, yanayoathirika. Sasa leo nina hawa mafahari wawili, nilikuwa nataka tutazame kidogo the situation yao, ambao sio mwingine bali ni rais wa nchi hii ambaye ni Mr. Trump, ambaye ni rais wa Marekani, si ndio? Alafu wamecollide, wamekuwa na misunderstanding na si mwingine bali Elon Musk, ambaye Elon Musk kama wengi ambao mnafuatilia alikuwa ni wa mbele kabisa katika kumsapoti wakati wa kugombea urais Mr. President. Alikuwa number one supporter, not only to supporter, kumsaidia vile vile financially, yani aliweza kuwa financially na aliweza kuwa physical kwenda katika state mbalimbali kuhimiza watu kupiga kura na kuweza kutoa cheki kwa watu ambao wanapiga kura kumchagua Mr. President. Kwa hiyo kwa kweli aliplay a big part katika kusababisha ushindi wa Mr. President Trump kwa wakati ule wa uchaguzi, na hivyo basi ikasababisha naye Mr. Trump katika kulipa wema, basi akamuingiza, japokuwa huyu ni bilionea ambaye ni mfanyabiashara ambayo mara nyingi mabilionea, wafanyabiashara mara nyingi wako busy na mambo yao ya kibiashara, hawahusiani most of the time direct katika ofisi za politics. Wanaweza kuwa wana uhusiano ki mambo yao ya contract na nini, they communicate, lakini not physically kuwepo ofisini Ikulu, ambayo ndivyo ilivyokuwa Mr. Elon Musk alipata ofisi yake kabisa ndani ya Ikulu kwa ajili ya kuhandle mambo. Alipewa kitengo ambacho specific alikuwa anaangalia mambo ya kukata gharama, ya kuiongezea faida zaidi kutokana na mitazamo yao, kuiongezea faida zaidi nchi ya Marekani katika vipengele hivyo. Kwa hiyo ndicho alichokuwa nakifanya, na vile vile nikijaribu kutilia kamfano tu kadogo kati ya vitu alivyovifanya hivyo vya kukata kosti, ni vingi ambavyo japokuwa of course yeye anaitazama katika mtazamo wa kibilionea, yuko katika hiyo level ambayo yeye anaitazama kwa kumsaidia rafiki yake kwamba serikali iweze ku accumulate a lot of hela na kurudisha hela nyingi ambazo katika mtazamo wao wanaona kwamba zilikuwa zinapotezwa. Kwa hiyo walikuwa wanakata vitu. Kati ya vitu walivyovifanya ni vitu ambavyo vingine viliwafanya watu wengine wa chini waweze kusuffer katika zile benefits walizokuwa wanazipata kwamba hawazipati tena. Naweza kutilia mfano kabisa kabisa, one of the very popular kampuni ambayo actually kampuni hii imekuwa faida sana kwa nchi za Afrika including Tanzania as well, ambayo USAID, ambayo ilikuwa inasaidia sana watoto, imesaidia sana mahitaji ya watu wenye mahitaji, si ndio? Ni kwamba ni kampuni ambayo ilikuwa inasapoti nchi zinazoendelea kiukubwa kabisa. Unfortunately, hiyo ilikuwa ni one ya kampuni ambazo zilikatwa kutokana na hii short plan iliyokuwepo ambayo huyu Elon Musk alipewa katika State House, ambaye alikuwa anafanya temporary kukata hivyo. Pamoja na hayo, sio tu kwamba kwa hiyo international one, vile vile hapa Marekani vile vile wapo ambao wa kiwango cha chini wamekuwa wameathirika katika mambo ya benefits walizokuwa wanazipata. Hii inazungumzia sasa kwa watu wa kiwango cha chini unfortunately. Basi kwa kifupi ninavyoongea sasa hivi, kuondoka kwake, japokuwa alikuwa ameletwa Ikulu temporarily kufanyia hiyo kazi, lakini sasa kwa ajili ya kutoelewana na kutokana na Mr. Trump ambaye walimhoji waandishi wa habari kwa kifupi kutaka kujua imekuwaje, kwa sababu alivyoondoka ameondoka, hawakuondoka kwa wema, wameondoka kwa moshi, na the only way sisi watu wa nje tumejua ni kwa sababu of course Mr. Elon alivyoondoka, the billionaire Elon alivyoondoka baada ya 24 hours tayari akatuma. Unajua vile vile ana own ile space, ana own space, ana own ya magari ya Tesla na vile vile ana page yake ambayo ana own ya chatting, si ndio? The X. Kwa hiyo akatuma na yeye message kwenye X kuonyesha kwamba I couldn't take it anymore. Akaanza sasa, yani zikaanza zile wanaita nini beef sasa, wakaanza kati ya wao kwa wao, maneno kwa maneno, na of course na Mr. Trump unajua na yeye personality yake, naye akajibu mashambulizi kwa sababu Elon alituma kwamba yani inabidi haya majina, niko katika mazingira majina napoyataja samani, sometimes nashusha kidogo sauti kwa sababu nchi ya watu na mazingira ndio hivyo niliyopo hapa. So kwa kifupi, Mr. Trump na yeye alijibu mashambulizi ya message hiyo aliyoituma Elon kwamba I just couldn't take it anymore, yani kwamba yamenishinda, yani yamenishinda. Sasa anazungumzia ni yapi yaliyomshinda, ni muda gani umemfanya amevumilia kiasi hicho mpaka anasema amemshinda. Alivyoweka hivyo basi, of course Mr. President naye hakukawia, akajibu mashambulizi akasema, nafikiri the best way mimi kukata gharama za nchi, moja ya vitu ambavyo naweza natakiwa nifanye, nafikiri ni bora nikate hizi contract hapo, nikate hizi contract ambazo nimeshampa huyu bwana, yani kwamba of course huyu Musk amepewa contract. Kwa hiyo anasema kwamba nikate hizi contract, hizi ni gharama sana ambazo nimempa huyu bwana kumsapoti biashara zake ambazo anafanya, ana space. Kwa hiyo sasa na yeye ametoa hiyo tishio akasema ni basi kama ni hivyo, mimi nafikiri the best way ni kufanya hivyo tu. But guess what? Hey, unajua mafahali wawili wakikutana ambao wote havinitishi tishi, yani Mr. President ndio hivyo, type A zaidi ya type A. Elon Musk naye ndio kumeamkia kwenye matype A, yani kwa kifupi wote wawili wamekutana. Basi na Elon Musk na yeye akasema ah, wewe mimi tena ambaye nimeingia humo ndani nimepata access ya vitu vyote humo, umenipa access of everything. Wewe akafanyaje? Akaibua naye sentensi ya kesi. Kuna kesi ambayo popular sana kwa huku, of course ilikuwa nationwide, mtu ambaye anaitwa probably kama umemsikia Epstein, Epstein issue yake yeye Epstein, sitaki kwenda sana huko kwa sababu sicho kilichonileta hapa, lakini kwa kifupi alikuwa anahusiana na mambo ya sex traffic, yani nyumba zake za kifahari sana alikuwa analeta watu wanafanya mambo ya kiovu, si ndio? Wana ya watoto mabinti wadogo wadogo, yani uchafu kwa kifupi, mambo ya gizani. Kwa hiyo huyu fahari huyu tajiri amefanya kwa muda mrefu sana, lakini ameaffect watoto wadogo wadogo wengi sana kwa ajili ya hiyo yes. Sasa yeye alichosema tu akabofoa tu kaline akasema, na hata ukienda kuangalia kwenye X page yake na tunaiweka hiyo message hapo, alivyosema tu akasema, by the way Trump anahusika, by the way Trump yuko katika nani faili la Epstein, ndio maana hawajalileta, maanake kwamba hawajaliweka hilo faili lake on public kutokana na yeye mwenyewe Elon anasema kwamba yeye mkuu wa nchi na yeye yumo humo ndani kwenye list, ndio maana hawajaleta. Sasa yani huu ndio cheche ambazo zinaanza kufanyaje, zinaanza kutoka wao wawili, yani ukiwaangalia wao wawili, of course wakiamua kufanya damage to each other, kila mtu atakuwa na disadvantage. Yani walikuwa wana depend each other, wote ni the top big people, the top big people. Of course huyu ni billions, billionaire, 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 si ndio? Tena swali lingine ambalo unaweza kujiuliza, si unaona the privilege ya Africans waliopata privilege kutoka South Africa ambao walipewa ile haki walipewa ile opportunity ya ukimbizi, kwamba kwa whatever the reason, kwamba kule kulikuwa kuna matishio ya vifo, wako risk.
Ni anyway, kwa kifupi au yani tunaelewa kwamba at the moment saizi kuna nchi kama 10 ambazo haziruhusiwi kabisa kuingia Marekani. Not only that, hii mambo ya ukimbizi ambao wakimbizi walikuwa wanakuja kutoka Afrika sehemu mbalimbali ambao kuna challenge, walikuwa wanakuja of course huku Marekani wanahudumiwa, lakini hizo ni one of the disadvantage ambazo at the moment zimestopishwa, kwa hiyo hawaruhusiwi kuja. Lakini kutokana sasa hii tunaangalia tu mtazamo wa kawaida, kwa sababu original ya Mr. Elon yeye original yake alikuwa ni South Africa, japokuwa of course na yenyewe ni wale waliohamia, lakini ndiko alikozaliwa mababu zake whatever wako huko. Yeye naye alitokea huko South Africa, si ndio? Kwa maana hiyo basi alikuwa yuko ndani jikoni, of course alikuwa na access kuinfluence, hata kama hiyo agenda ameileta mezani, most like ame influence wao wapate hiyo opportunity, the Africans weupe ambao wao waliruhusiwa kuingia Marekani kwa kutumia tiketi ya ukimbizi, japokuwa mataifa mengine ya Afrika hawakuruhusiwa, lakini hawa kikundi kichache cha weupe waliruhusiwa. Of course tulijua kabisa ni influence na yeye wanalipiana wema. Of course Elon Musk alispend millions on millions ku make sure kwamba Mr. President ataipata hiyo nafasi ya upresident, kwa sababu na yeye alikuwa anajua kuna faida zake anategemea kuzipata through biashara zake, ma contracts alikuwa anategemea. So kwa kifupi, hawa watu wawili wote wakiamua to do damage to each other, they can do damage to each other. In another way, kama wakiweza kujihumble, kama ningekuwa na opportunity ya kuweza kuongea nao, kuweza kuwatumia direct message, yani one of them either angejishusha ni level where wasiendelee, lakini at the same time there's a reason in everything. Inawezekana huko kuburst hizo cheche kuburst itasaidia vitu vingi sana, unaona. Kwa hiyo sometimes vitu cheche zikitoka zinakuwa ni for the benefit of majority ambao probably wasingekuwa na nafasi yoyote ya kuweza kujitetea situation zao, kujitetea hali zao, mpaka the top people wanavyofanyaje, moto unavyowaka, basi watu wa chini wanapata hiyo faida, si ndio? Kwa hiyo sijui ndugu msikilizaji, wewe unalitazama vipi hili swala? Nimesema ngoja tu tulilete hapa, na sisi kazi yetu ni kutafuta habari ambazo ni za kujifunza. Tunajifunza katika hili pia tunajifunza. Unapofanya connection na mtu, unapopata opportunity yoyote kuconnect na mtu, mara nyingi jiulize una sababu ipi mpaka umefanya that connection. Okay, what do you get out of that relationship? Vile vile kabla hata mjaanza, ni vizuri ku cross the line, kujua the line ambayo both of you cannot cross. Yani ni vitu ambavyo katika kila situation inayotokea tunajifunza jambo. This is how I do as well, kwamba chochote tatizo lolote linavyotokea unaangalia what could be done, sio kwamba unavyoangalia itazuia matatizo kutokea. Mambo kufumuka sometimes huwa yanafumuka, na sometimes mambo yanafumuka for the necessary, yani yanafumuka kwa ajili ya kujenga. Sio kila mfumuko wa jambo ni tunauangalia kwa hasi, yani in a negative way. Sometimes mifumuko mingine is a productive way, is a chanya, ni kwa ajili ya kujifunza, ni kwa ajili ya kurekebishana, ni kwa ajili ya kutengeneza mambo vizuri, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hilo tu leo nilitaka kuwaletea, na hii habari imetokea within 48 hours. Kwa hiyo ni fresh at the moment. Sasa mimi na wewe tutumie nafasi hii kujifunza. Unapopata opportunity yoyote kuconnect na mtu, it does not matter level yako. Inawezekana hauko level kwenye billionaire level at the moment, lakini hapo ulipo na wewe pia najua unatafuta connections, unatafuta, mimi huwa nawaita divine helpers. Kwa hiyo unapopata watu ambao mnajua kabisa mtafaana nyinyi kwa nyinyi, mtanufaiana, basi ni vizuri kuangalia picha kwa ukubwa na kuangalia the consequences.
Basi kwa leo jamani, ndio hapo napenda niishie. Of course, kumbuka siku zote tembelea katika peji yetu ya AJS TV USA, AJS TV USA, go subscribe. Kila tunapopata habari njema, tunaposhare, you will be notified as well. Na kuomba uweze kuhit the like there. Unapo hit the like inasaidia kuspread habari njema tunazozileta, na of course AJS TV USA haikoseagi. Siku zote tunaleta habari za kujenga, habari za kuelimishana, habari za kuwatia moyo watu wengine ambao wamekata tamaa in one reason or another, si ndio? Kwa hiyo kwa Elini Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. Kumbuka like, subscribe and share. Bye for now.